Timu ya wanaume ya mpira wa wavu ya KPA ilishindwa mechi yake ya pili seti 3-2 na JOA ya Algeria kwenye mashindano yanayoendelea Bara Afrika baina ya vilabu nchini Tunisia. Kwingineko, kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya raga Dennis Mwanja atakitaja kikosi chake cha mwisho kesho kabla ya mashindano ya kuwania kombe la Bara Afrika atakayoandaliwa kuanzia Mei 18 hadi 29 mjini Antananarivo nchini Madagascar.
KPA ilishinda seti ya kwanza na ya pili alama 25 kwa 23 na 31 kwa 29 mtawalia. KPA ilijikakamua kwenye seti ya tatu na ya nne ambazo ilinyakua alama 26 kwa 24 na 25 kwa 14 kabla ya kushinda seti ya tano alama 15 kwa 10. KPA iliilemea CSV ya Cameroon seti 3-1 kwenye mechi ya ufunguzi. Timu hiyo ndiyo ya pekee inawakilisha Kenya baada ya mabingwa wa taifa GSU kujiondoa kutokana na matatizo ya fedha. KPA ilimaliza ya tano kwa jumla katika makala yaliyopita iliyoandaliwa jijini Kelibia, Tunisia. Kwingineko, kocha wa timu ya taifa ya wanawake ya raga Dennis Mwanja atakitaja kikosi chake cha mwisho kesho kabla ya mashindano ya kuwania kombe la Bara Afrika yatakayoandaliwa kuanzia Mei 18 hadi 29 mjini Antananarivo, Madagascar. Timu itakayomaliza ya pili itafuzu kwa michuano ya daraja ya tatu ya kinyang'anyiro cha dunia cha WXV. Mshindi wa michuano hiyo atafuzu kwa mashindano ya daraja ya pili cha WXV ambacho madhumuni yake ni kuboresha raga ya wanawake duniani. Aidha, mashindano hayo yatatumiwa kuchagua timu 16 zitakazofuzu kwa michuano ya kombe la dunia mwaka 2025. Timu ya taifa ya wanawake ya raga kwa sasa iko kambini Kasarani kujiandaa kwa mashindano ya kuwania kombe la Bara Afrika. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.